Katika sehemu ya tatu kuweza kutafakari upendo mkuu wa Muumba wetu. Asante kwa kuendelea kuwa nami katika chaneli hii ya Yahweh Salvation Media. Muumba wetu akazidi kukubariki. Kama bado haujaweza kusubscribe, ningeomba uweze kusubscribe na kushare ili nao wengine wakaweza kufikiwa na neno hili la Muumba wetu ambalo tunaona ni wengi ambao wamejitenga na neno hili kwa kutojua au kwa kutotaka, bali hivi tunavyojua ni kwamba kuna mfalme wa anga ambayo tuliona anaweza kupotosha kabila za watu ili wasiweze kuamini neno la kweli kwa wale ambao walikuwa wakiamini neno la uongo, lakini baada ya kusikia kweli la Muumba wetu hawakuweza kubadilika, bali waliweza kuendelea kutetea ile kweli, na kwa sababu neno la Muumba wetu sio la kulazimishiwa, wale watu wakapatiwa nguvu ya kuweza kuamini uongo ili wakaweza kupotea na kuhukumiwa zaidi. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili ukisoma kuanzia pale mstari wa kwanza unaona pale kuna mpinga Masihi ambaye aliweza kuja na akaweza kubadilisha amri za Muumba wetu Yahweh. Naye sasa amekalia kiti akiwa amewezeshwa na shetani na tunaona huyu mpinga Masihi ameweza kubadilisha maandiko na akaweza kufanya watu wakaweze kukejeli au kukataa amri za Muumba wetu Yahweh. Na hivyo sasa ninataka nikurejeshe katika ile hali ya kutafakari huo upendo wa Muumba wetu ili ukaweze kumgeukia huyu Muumba wetu ambaye alikuumba na akakupenda hata wakati wewe ulikuwa wafu, wakati mimi nilikuwa wafu, wakati hatukustahili. Na sasa hivi tulikuwa katika kitabu cha Waefeso katika sehemu ya pili Waefeso 2 tumesoma hadi mstari wa 10. Nataka tuendelee katika mstari ambazo zimebakia ili tukaendelee kutafakari sasa upendo huu wa Muumba wetu. Nataka tusome katika sehemu hii, tutasoma mstari wa 11 na tuelekee hadi mstari wake wa 16. Tuone huu upendo jinsi ilivyo mbele za Muumba wetu. Hebu tuone mstari wa 11 inatueleza, Waefeso 2:11: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani torati ya mwili iliyofanyika, tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Masihi, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Yahweh duniani. Lakini sasa katika Yeshua Masihi, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Masihi. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Yahweh katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Haleluya! Wapendwa, tunapotazama pale mstari wa 12 tunaelezwa kwamba zamani zile sisi watu wa mataifa hatukukuwa zamani zile hatukuwa na Masihi. Ile Injili hata sasa hivi ambayo tuliweza kupokea kutoka kwa mishonari ilikuwa ya kutoka kule Rumi, ambayo ilikuwa imechanganywa na uongo mwingi. Badala ya kuleta jina la kweli la Mwokozi wetu, tuliletewa jina la Kiingereza ambalo tunaona limetokana na jina la Kigiriki ambayo ni Jesus Kristo.
Yesus Kristos, na sasa hivi ni Yesu Kristo. Lakini kuna jina ambalo Mwokozi wetu alipozaliwa aliweza kuitwa na wazazi wake kama jinsi malaika alivyomwelekeza yule Mariamu, kwa sababu Muumba wetu kwa ajili ya upendo wake mwingi huyu Mwokozi wetu aliweza kuja na jina la baba yake ambalo tunaona kwamba kwa hili jina pekee ndipo tunapata wokovu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 utaona jambo hilo. Na hivyo sasa huyu Mwokozi wetu baada yaye kuweza kukuja, sisi watu wa mataifa hatukukuwa na Masihi. Kwanza alikuja kwa watu wa Yahudi, na baada ya yeye kuja katika Wayahudi tunaona kwamba neno la Muumba wetu likaweza kutumia wakati Mwokozi wetu alipoenda akarudi na kuambia wanafunzi wake, muende katika mataifa yote mkawahubirie, lakini mwanzie kule Yerusalemu. Na hivyo wakati Mwokozi wetu alipoondoka katika sikukuu ya Pentekosti akaweza kushukisha Roho yake wa kweli, na zaidi mataifa wakaendelea kupokea neno la Muumba wetu, na akamtuma Mtume Paulo ili akaje zaidi kutuelezea neno la Muumba wetu. Na jambo hili likatimiza unabii katika kitabu cha Isaia 2 mstari wa pili na watatu na Mika 4 mstari wa Hebu tutasoma katika kitabu cha Mika 4 mstari wa pili ili tuone ni jambo gani ambalo tunaelezwa kuhusu neno la Baba wetu Muumba wetu litatoka wapi katika siku la mwisho, kwa sababu Mika ni 4 mstari wa kwanza tukiendelea, na samahani, Mika na kama sitapata Mika ningeomba nisome Isaia 2 mstari wa pili kwa sababu Mika imejificha kidogo. Isaia ni 2 mstari wa pili na yote inasema sawasawa kwamba neno la Yahweh litoka Yerusalemu. Isaya 2 mstari wa pili na watatu kasema kwamba na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Yahweh utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Kwa hivyo sasa hivi Mwokozi wetu aliweza kuinua mlima wake Zayuni, kama jinsi tunavyotazama baada ya Mwokozi wetu kufa na kuweza kuelekea mbinguni, aliweza kuacha Roho Mtakatifu ili watu wa mataifa wakapate kuhubiriwa neno la kweli. Na hapa tunaona watu wataenda makundi makundi, sio wote, kwa sababu dunia iliweza kutawaliwa na roho ya uongo na watu wakaweza kuamini uongo. Sasa hivi tunaona kwamba mstari wa tatu, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Elohim wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Yahweh katika Yerusalemu. Kwa hivyo neno la Yahweh linatoka Yerusalemu na sheria linatoka Zayuni, lakini si Rumi kama jinsi tunavyo tazama mataifa mengi yameweza kufuata amri kutoka Rumi kwamba wakaweza kupumzika siku ya kwanza ya juma na wakaweza kumwamini Yesu Kristo na wakaweza kufanya maneno kama jinsi ilivyotabiriwa na nabii Danieli, kuondoa amri ya Muumba wetu na kuweza kuweka amri zao wenyewe. Hivyo wapendwa, katika sehemu hii ya tatu ni tukaweze kuona kwamba neno la Yahweh linatoka Yerusalemu na bali si kama jinsi watu wa mataifa tumeweza kupata neno letu kutoka Rumi ama na baada ya kutoka Rumi katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza na wa pili tunaona kwamba mataifa mengi yameweza kujitajirisha kwa kutokana na huyu mnyama au huyu mnyama wa Babeli, huyu mwanamke ambaye amekalia farasi ya vita. Kwa sababu ya wakati wapendwa, tuonane katika sehemu ya nne tukiweza kutafakari upendo wa Muumba wetu.
Yahweh wa Israeli. Haleluya.
YSM TV. Njooni.